Ni mwema kila wakati. Pendwa Baba Paroko, pendwa Padre mpya, Padre Francis, pendwa Frateli, wapendwa baba zangu na mama zangu, ndugu zangu mliopo hapa katika kututawanyishia uinjilishaji wetu katika vyombo vya habari. Leo ni Dominika ya saba katika mwendelezo wa kumsikiliza mwinjili Luka, lakini kwa namna ya pekee misa hii ya tatu katika parokia yetu inaadhimishwa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, hususani matendo makuu anayotutendea sisi binadamu anapotuinulia kipindi kwa kipindi wachungaji watakaotusaidia sisi kuunganika na Mungu wetu. Na Mungu analifanya jambo hilo akitambua udhaifu tulionao binadamu. Ndio maana mwaka kwa mwaka, kipindi kwa kipindi, Mungu anaendelea kutoa neema yake kwa ajili ya kutusaidia sisi watu wake. Tungeweza kusema basi Mungu hataki kummisi hata mmoja wetu. Mungu hataki kumpoteza hata mmoja wetu. Anatamani sisi sote tumtumikie kwa furaha hapa duniani, hatimaye tuweze kuingia katika uzima wa milele. Wapendwa katika Kristo, Padre Francis ni wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Huyu ndiye yule ambaye Mwenyezi Mungu kwa neema yake na upendeleo wake alimuinua kijana huyu aliyekuwa shemasi na sasa akamweka katika ngazi nyingine kuwa padre tarehe 25 mwezi Januari, akamfanya awe kuhani mkuu, atumikie altareni pa Bwana, aweze kuwaletea binadamu yale yaliyo ya Mungu na kuunganisha mbingu na dunia, kama vile alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo aliye kuhani mkuu, aliyefanya kazi ya kuwaunganisha binadamu na Mwenyezi Mungu katika ofisi zake tatu za utendaji. Yaani, Yesu Kristo ni mwalimu. Pili, Yesu Kristo ni tabibu. Tena Yesu Kristo ni kiongozi. Kazi hizo tatu, ndugu zangu, ndizo alizokabidhiwa Padre Francis tarehe 25 alipowekewa mikono na Baba Askofu na mababa maaskofu pamoja na mapadre wenzake katika nafasi ile alipokuwa amepadirishwa. Ameombewa Roho Mtakatifu ili apate nafasi ya kuwa kuhani sawasawa na ukuhani wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa mfano wa Melkisedeki. Kazi kubwa tatu: unabii, tena ukohani, tatu uongozi. Afanye hayo yote kwa kielelezo cha Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kuwapeleka watu sisi kwa Mwenyezi Mungu. Basi Padre Francis, tazama Mungu alivyokupenda na kukupendelea, na ndio maana sisi leo tunaungana na wewe kumshukuru Mungu kwa kukuinua kuwa padre wake. Hongera sana Padre Francis. Ndugu zangu wapendwa, tutafakari kidogo kuhusu Injili ya mwinjili Mathayo sura ya 26 aya ya 26 mpaka 28. Pale kuna maneno yatakayotuhusu padre na sisi. Karamu ya mwisho, Yesu Kristo tunaambiwa alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake. Matendo haya, alitwaa mkate, akashukuru, akabariki, akawapa. Vitenzi vinne. Maana yake nini? Tunakuja sasa, kwa nini tushukuru? Padre Francis, tuna haki ya kumshukuru Mungu kwa sababu umetoka kwa baba na mama, umetoka katika familia husika, umetoka huko ukiwa umeletwa mbele ya Mungu. Kwa hiyo mahali pa kwanza kabisa Wewe umetoka kwa baba na mama, tunatamani tuseme asante kwa Mungu kwa ajili ya wazazi wetu waliokupatia wewe zawadi ya uhai. Tupige makofi tuwashukuru wazazi wako. Baada ya hapo, nafahamu wazazi nyinyi, sisi mapade tuko hapa juu, tumetoka kwenu. Wazazi wametolea kila sadaka padre katika kukupatia zawadi ya uhai, kukuuguza, kukusomesha, kukuingiza katika imani ya Katoliki, kukulea katika maadili mema, kukusomesha. Wametolea sadaka mbalimbali. Sadaka hizi zitukumbushe sisi namna gani ambavyo watoto hawawezi kufanyika chochote bila wazazi kukubali kusacrifice baadhi ya mambo. Kwenye sheria za uchumi mnafahamu, wanasema the law of opportunity cost. Ukitaka kitu fulani kifanyike, lazima ukubali kusadaka kitu kingine. Kwa nini? The demands are so many, but the resources are limited. Consequently, you must make choices. Wazazi wa baba huyu Francis walifanya uchaguzi, wakaamua kujinyima wenyewe magodoro ya kukuruka mwanangu. Waliamua kujinyima viatu vikubwa vikubwa kama mabofola ya mkate. Waliamua kujinyima shuka nzuri. Waliamua kujinyima pombe, asikwambie ndugu mtu bia tamu. Waliamua kusacrifice hayo yote ili Francis asome. Na wengi ukifuatilia katika mapadre, historia inajieleza. Hayupo mmoja anayeweza kusema, hata baba paroko, umetoka katika well to do family. Mkituangalia wengi wa mapadre tunatoka katika familia za kawaida. Baba Francis, mama anauza togwa, baba anauza ndizi, baba anashona makapu, mama anauza mamalishe. Ndipo inapatikana ada ya kumsomesha mtu mpaka leo anakuwa padre. Makofi mengi kwa wazazi wake baba huyu. Jichunguzeni wenyewe, wale mabosi mabosi wanaoonewa wivu katika vipimo vya kilimwengu, kama mtakuta ndani yake kuna padre au kuna sister. Mungu anatumia haya haya madogo madogo kwa ajili ya kuonyesha kwamba uwezo watoka juu. Baba Francis, uwezo watoka juu. Tunamshukuru baba na mama yako na wote waliochangia katika hatua mbalimbali za wewe kudumisha uhai wako. Tunatamani tushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hata hivi sasa unaona baadaye alitwaa Yesu, alitwaa Francis, umetwaliwa na Yesu kutoka kwa wazazi wako. Tumewashukuru wazazi na wote, amekutwaa Yesu. Tuseme Mungu asante kwa kukutwaa wewe. Tupo mapadre sisi, tupo masista sisi, sio kwa sababu sisi ni wema sana, sio kwa sababu Francis ana akili sana, sio kwa sababu Francis ana maadili mazuri kupita wengine. Hapana, Mungu tu Baba Francis. Ndio maana tunasukuma tushukuru, amekuinua, amekutwaa yeye mwenyewe bila wewe kumpa chochote kile. Amekutwaa kama alivyofanya karamu ya mwisho, alitwaa mkate. Amekutwaa wewe katika ubinadamu wako, katika mazingira yako ya kutoka kijijini kwako, katika togwa zako, katika ndizi zako, katika kila ulichokuwa nacho kwa asili yako, amekutwaa. Tumshukuru Kristo aliyekutwaa. Ndio maana misa hii inaitwa misa ya shukrani kwa Kristo. Alipokutwaa akakuona madhaifu yako kama tulivyo sisi wote, iwe wito wa ndoa, iwe wito wa utawa, iwe wito wa upade, iwe wito wa wanakwaya, iwe wito wa uwaziri, iwe wito wa ubunge, iwe wito wa urais, hakuna anayestahili mbele ya Mungu. Ni huruma tu ya Mungu. Akitazama mazingira hayo, Yesu Kristo akakukabidhi wewe katika mikono ya walezi. Ndio hapa alikutwaa, alafu akakubariki. Anakubariki namna gani? Seminari ndogo, seminari kuu, baadaye mafunzo ya kiroho na malezi ya kiroho. Mungu amekuwa akikubariki hatua kwa hatua. Baada ya kukutwaa, amekukabidhi baba wa roho, amekukabidhi shuleni ujifunze kemia, ujifunze biolojia, ujifunze fizikia, ujifunze civics. Ndio ubarikiwa ambao Mungu amekuwa akitembea na wewe hatua kwa hatua.
Hatimaye mwisho mwishoni, baada ya watu kukupima, baada ya watu kuridhika na wewe, na wewe mwenyewe kwa sababu ulishirikiana vizuri na neema ya Mungu, ndipo mwisho mwishoni ulipokabidhiwa kwa shirika na shirika likakukabidhi kwa baba askofu, mababa maaskofu wakaridhia, ukapadirishwa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Hongera sana baba, na tunashukuru sana kwa haya makubwa. Umebarikiwa baba wewe Francis, Mungu amekubariki, na wote tukiri kwamba mapade sisi tumebarikiwa. Msituonee wivu kwa sababu hatujabarikiwa kwa sababu ya mastahili yetu. Mngeweza kutoka kwenu nyinyi, mmoja angeweza kuchukua nafasi ya baba paroko akawa paroko mwema zaidi kuliko yeye. Mmoja angeweza kuchukua nafasi ya mimi hapa akawa padre mwema zaidi kuliko mimi. Mmoja angeweza kuchukua nafasi ya Padre Francis pale akawa padre mwema zaidi kuliko alivyo Francis. Lakini Mungu mshukuru, amenichukua mimi. Mungu baba paroko amekuchukua wewe. Mungu amemchagua yule kule, mbona wewe amekuweka kwenye ndoa, mbona mimi sikuonei wivu? Jamani, tumpongeze padre yule kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu. Ni upendeleo tu, mimi nawaambieni, wa bure wa Mungu. Ni Mungu ndiye anayewainua watu na kuwaweka nafasi mbalimbali. Mbunge una nini cha pekee? Waziri una nini cha pekee? Alafu tajeni na viongozi wengine, na wenyewe hao ambao mimi siwataji hao wana nini cha pekee? Upendeleo wa bure wa Mungu ndio unaoitwa neema ya Mwenyezi Mungu imewainua. Hilo la kumshukuru Mungu, padre mwenzangu, kabisa kabisa. Nini? Ametutwaa, akatuona weakness zetu, akatuweka mikononi mwa watu, akatubariki. Siku ya ordination, upadirisho, Padre Francis, ukawekewa mikono, ukapakwa mafuta, ukaombewa Roho Mtakatifu, ufanye kazi zile tatu za Yesu Kristo: munus docendi, munus regendi na munus sanctificandi. Kazi ya kuongoza, kazi ya kutakatifuza na kazi ya kulisha kundi la Bwana. Padre, na kuomba wewe na mimi na wote hapa kweli tumshukuru Mungu. Kinachofuata kizito zaidi, baada ya Yesu kukutwaa, baada ya Yesu kutwaa mkate kubariki, kinachofuata ni nini? Akaumega. Padre Francis, Padre Francis, padre mwenzangu, paroko, mwishowe Yesu sio tu ametwaa, ameshukuru, amebariki. Hii ndio raha ya upadre, kutwaliwa mwaya, kubarikiwa mwaya, kupakwa mafuta mwaya, kuvishwa stola mwaya, yani kuimbiwa nyimbo, kupakwa mafuta, unavishwa stola, baba paroko anakuja, wote mpaka wengine wanakuonea ikibibini wivu, wanakuonea wivu. Nini? Umeinuliwa hadhi. But mind you, kinachofuata, kwa nini umetwaliwa? Kwa nini umebarikiwa, Padre Francis? Umegwe, umegwe, padre, umegwe. Unafahamu kumegwa kunauma, eh? Kumegwa. Kwa hiyo Father, sasa umekaa hapa, waamini hawa wanasubiri ufanye nini? Umegwe. Tuseme wote umegwe. Mkate unaokwa vizuri kwenye oven. For what scope? Kwa lengo gani? Ukae tu mapambo. Umegwe. Tuseme wote, tumwambie ufanye nini padre? Umegwe. Father, ndio hapo unaona sasa umebadilika na macho. Umegwe. Inatakiwa umegwe. Ndiyo maneno ya Yesu. Umegwe na useme nini utakaposema altareni? Nyinyi waamini, taifa la Mungu, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu. Maana yake nini maneno haya? Mtazame Kristo alipokuwa duniani hapa na maweza yake yote, muda wake, elimu yake, afya yake, mwili wake, damu yake, mifupa yake, jasho lake, alivitoa kwa ajili ya kuwatangazia watu neno la Mungu.
Alijitoa kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Mungu kwa watu. Alijitoa kuwa kiunganishi kati ya Mungu na watu. Alitumia Kiingereza tukasema faculties zake zote kwa ajili ya kuwaunganisha watu na Mungu. Kifupi, alitumia maweza yake yote kwa ajili ya kuwaletea watu ukombozi. Utaipata hiyo katika Injili ya Luka sura ya 4. Yesu yuko Nazareti. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenituma kufanya kazi zifuatazo. Moja anayosema kubwa, kuwafungulia wafungwa vifungo vyao. Padre mwenzangu, utakapokuwa unamega ujue hiyo connotation yake. Unamegwa ndugu yangu, unatakiwa nini? Utumie maweza yako, kisomo chako, PhD yako, master's degree yako, sijui umepata uwezo gani, afya yako padre, muda wako, jasho lako padre mwenzangu, viatu ulivyopewa wakati wa kufupwa na kupongezwa, vihela vichache ulivyopewa, kagari ulikokapata kale ndugu yangu, vyote vile umepewa sio kwa sababu wewe uko mzuri zaidi, you are no better than others. Umepewa yale yote ili tusikumisi padre. Ndio sadaka yenyewe hiyo, kisomo chako, muda wako, jasho lako, damu yako, roho yako, uvitoe kwa ajili ya watu hawa. Padre mwenzangu, ndio kumegwa huko baba. Yani wanasema baba paroko, there is no cheap grace in God. Hakuna neema ya dezo kwa Mungu. Ukiinuliwa tu, watch out, kinachofuata ni wajibu. Padre, inatisha. Nyinyi waamini, mtuombee, msifikiri mchezo. And we are responsible for that. Tunatakiwa tujibie kwa Mwenyezi Mungu. Tumepata neema sio tu ya dezo, we have to act upon it. Tunatakiwa tujibie hiyo neema. Kwa nini? Kwa haya nilio padre na baba paroko. Sisi ndio vingunge wenyewe tuliokuwa humu ndani kwa muda mrefu, maveterani mpaka ndevu zinakuwa nyeupe. Tunakuambia we Padre Francis ambaye huna hata mvi, ndio wajibu wenu na nyinyi taifa la Mungu. Oneni uzito tunaobeba mapadre. Oneni mnavyotakiwa kutusaidia, kutuombea na kutubeba. Ndio hiyo padre unamegwa. Akautwa, akaumega, akawapa wafuasi wake. Ndivyo hivyo padre hapa utakavyosema saa hizi, twaeni waamini. Ningesema hii ndio nafsi yangu mimi, hizi ndizo faculties zangu, haya ndiyo mawaidha yangu mimi, nayatumia kwa ajili yenu. Baadaye utatwaa kalisi, utasema tena kama alivyosema Yesu, twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu. Kwa lugha yenyewe ya asili ya Kigiriki, kikombe sio tu chombo, kikombe ni tukio ambalo Yesu Kristo litamkuta Ijumaa Kuu. Lipi? Atampenda hivi Baba kiasi, atawapenda hivi watu kiasi kwamba mwishowe atawapa zawadi nyingine. Baba yangu Francis, sio tu mnile mimi, twaeni mnitumie mimi katika mwili wangu, na wapa zawadi nyingine kubwa ya kielelezo cha mapendo. Nini? Niko tayari kufa kwa ajili ya wewe Baba na kwa ajili ya watu wako Baba. Ndiyo maana ya kalisi. Kwa hiyo padre, tumepata wajibu huo mkubwa, kufa. Yani tujitoe mpaka wapi? Nijitoe hivi katika maisha yangu, mwili wangu, kazi zangu, jasho langu, kisomo changu, nijitoe hivi mpaka niwe tayari kufa kwa ajili ya watu. Watu waokoke kwa kujitoa mimi. This is a message. Mke katika ndoa, nimpende bwana wangu mpaka wapi? Mpaka ukubali kufa. Na wengine wanasema nakupenda mimi karibu hata natamani kuzimia. Anayekwambia hivi mwambie zimia kwanza, halafu ndio nishuhudie, nitajua kwamba kweli unanipenda. Yaani anasema mimi nazimia, zimia tukuone, tusipokumwagia maji hapa, zimia tuone. Yaani you have to love these people mpaka uwe tayari kutoa zawadi kubwa. Na zawadi kubwa ambayo mtu au padre unaalikwa kuitoa kwa ajili ya watu wako ni kifo chako kwa ajili ya umpendaye. Magdalena anasema nampenda hivi Justino Mpaka kiasi kwamba nasema tonge la mwisho kula wewe, mimi nife kwa ajili yako wewe. Yustino naye anasema nakupenda hivi Magdalena, niko tayari kufa mimi upone wewe. Hii ndiyo maana ya Yesu Kristu kutwaa kikombe, tukio la kufa, anamwaga damu yake kwa ajili ya kutupenda sisi. Padre, angalia yalivyounganika hayo yote mawili. Upande mmoja sherehe, upande mwingine kinachofuata ni sadaka. Sadaka walikuimbia siku ile, keki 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 hiyo walikuimbia. Sasa tunabadili, wataimba kokoto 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 hizo. Utaimbiwa sasa nini? Kokoto. Ulipata godoro la kukuruka mwanangu. Sasa kinachofuata maneno ya Yesu, huwezi kuwa mwanafunzi wangu mpaka utakapobeba msalaba wako kila siku na kunifuata. Na Yesu anasema, tazama, mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Padre, hilo ndio jambo kubwa. Na hilo linaonyeshwa lini kwa Kristo? Tunapolala hapo mbele. Tunalala hapa siku ile, inasaliwa litania ile ya watakatifu wote. Tunalala kwa sababu gani? Ishara ya nini? Padre ni daraja. Father Francis, na mimi mwenyewe najiambia kulala pale daraja, watu watoke kule, wavuke kutoka kule katika malimwengu, wakukanyage wewe mgongoni, wafike Yerusalemu ya mbinguni. Hii ndio maana yake, wakukanyage mgongo. Sasa wanaokanyaga mgongoni hawa, na nyinyi Wakristo ni mwelewe, wana hali mbalimbali. Mwingine anavaa viatu vyenye njumu kama za Baka anayechezea Yanga, au wengine wanavaa viatu vya njumu kama vya Inonga anayechezea Simba. Wengine wanavaa misumari wanakukanyaga mgongoni pale. Ndio maana siku ile Mtakatifu Luka muombe nini? Utuombee ili huyu tutakapokuwa tunamkanyaga tunataka kuvuka kwenda kwa Mungu asitutumke kama nungunungu hivi akakwepa tukamkanyaga tufike kwa Mungu. Father, it's very serious. Tunacheka lakini ni jambo zito. Na nyinyi waamini, oneni inavyokuwa kazi. Mtukanyage sisi bila kufanya tufanye tu sawa sawa. Ndio hilo jambo kubwa tunaloonyeshwa katika nafasi kama hii. Kwa hiyo Father, tunaunganisha yote mawili. Katika maana hiyo basi, sisi tunatamani wote hapa tukijua kwamba Mungu anatupenda kiasi hicho, tunatakiwa sisi wenyewe tutambue namna gani padre ni wa muhimu kwetu. Padre ni wa muhimu kwetu. Padre, sherehe ile ya Alhamisi Kuu, Yesu Kristu anaweka amri kuu ya mapendo na Ekaristi Takatifu. Kuna mambo kadhaa nyinyi waamini inatakiwa yawaguse kwa namna ya pekee. La kwanza, Yesu anaacha chakula chake anakwenda kuwaosha wanafunzi miguu. Ndivyo atakavyofanya baba huyu, ndio alivyofundisha seminarini. Nini? Ukitaka kuwahudumia watu hawa, tukitaka kuwahudumia na mpo watu wa maana tu, viongozi serikalini. If you want to save the people of God, no alternative. Lazima ukubali kupostpone ratiba zako. Ndivyo atakavyofanya padre yule. Ataacha ratiba zake, utamgongea usiku, nina mgonjwa, ataacha usingizi wake, atawasha gari, atakuja kwako kukuhudumia. Padre, tunakuombea roho hiyo, na wewe sahau mambo yako, jali mambo ya watu wengine. Kama mmoja unatamani kweli kuwatumikia watu, mamoja wewe ni mtu wa aina gani? Kwa kielelezo cha upadre wa Yesu na kwetu sisi waamini na taifa zima la Mungu, lazima tukubali kipindi kwa kipindi kuacha programu zetu, kuacha starehe zetu, kuacha kutazamia mpira wa Yanga na Simba, kuacha bia, kuacha kuogelea, kuacha mastarehe mengine yoyote yale kwa ajili ya kuwahudumia watu. Padre atafanya hilo kwa sababu ameapa na amekubali. Padre, kwa sababu umeapa, tunakupongeza kwa sababu upo kwa ajili yetu. Sifa ya pili inayotoka pale kwenye tukio lile, nasema kwa kifupi, Yesu angeweza kusema mmeingia humu ndani kwenye sherehe na miguu michafu, mlitakiwa mnawe, mimi mpaka nimewanawisha. Hapana. Kazi ya Yesu ilikuwa ameona tatizo, anakwenda kutatua tatizo. Mara nyingi katika maisha watu wenye maneno mengi si watendaji.
Watendaji ni watu wanaokwenda kimya kimya, kwa sababu hawatakuwa na maneno mengi ili watende kwa kiasi kikubwa. Wanaosema sema maneno mengi wanatumia muda mwingi kusema sema kuliko kutenda. Padre huyu hapa tunampongeza kwa sababu yeye amedhihirisha kwamba atakuwa mtu wa matendo, kutukimbilia sisi, kutuosha vumbi zetu, kukaa kwenye kiti cha kitubio, kutuondolea makosa yetu, kutupatanisha sisi na Mungu, kutuletea uzima mioyoni mwetu, kutuletea neema ya Mungu mioyoni mwetu. Padre, kwa uamuzi huo wa kukubali kuto kusema sema mambo yetu nje, ila unashughulika kimya kimya tufunganike na Mungu, tunakupongeza sana Padre kwa kazi hiyo njema. La tatu, mitume wale walikuwa wa sifa mbalimbali. Mitume hawakuwa watu rahisi padre. Hawa waamini hawa sio watu rahisi. Mimi nakwambia baba, hata kama wananitazama, si watu rahisi hawa wenzako, ni watu wa aina yake. Mwingine amesoma na PhD mwaya, mwingine anajivunia ana sura nzuri, mwingine anajivunia ana miguu kama chupa za bia, mwingine ana magari, mwingine ana pesa, mwingine ana magorofa, mwingine ana. Kwa hiyo kuapproach watu hawa baba ni kazi, kama alivyokuwa Petro. Umemwona Petro kidomodomo, kuongeongea tu. Mwangalie mtu kama Filipo au Nathanaeli, chaweza kitu chema kutoka pessimism, kutazama mambo kwa upande mbaya tu. Tazama walivyokuwa pale wana wa ngurumo, Wengine wanasema Bwana, unataka tushushe moto uwachome watu. Utakutana na watu wenye hasira hapa, utakutana na watu wanaojua kutazama upande mbaya tu hapa, utakutana na watu wanaojibu haraka haraka, lakini majibu yao hayapo sawa sawa hapa ndani. Lakini Yesu hakubagua, alishughulika na kila mmoja na kumpatia mahitaji kama alivyohitaji. Padre, fungua moyo. Taifa la Mungu hili limetengenezwa na watu wengi, na ndio maana umekubali kwamba utaenda kuwapelekea habari ya wokovu watu wetu hawa. Kwa roho hiyo ya kukubali kutokubagua watu na kukubali kuishi na watu wenye tabia mbalimbali ili uwafikishe kwa Mungu, tunakupongeza Padre, uendelee na moyo huo. Jambo la nne na la mwisho pale, Baba Paroko, kuna watu wengine katika maisha, mwangalie Petro. Petro anaambiwa siku ile, nikuoshe miguu. Petro, Bwana, mimi hutaniosha. Kuna watu katika nafsi zetu hizi tupo baadhi, hataki kusaidiwa, hataki, anajiamini, ana confidence ya kupitiliza. Bwana we, sogeza mguu hapa, sogeza mkono hapa. Kuna watu hawataki hata kuguswa, hata akiambiwa bwana we, tumekaa kwenye kwaya hapa, mwenzako hiki kimkono chako kinanisukuma, usiniguse mimi, tulikotoka kila mmoja ametoka kivyake, usinibabaishe, mimi sitaki. Kuna watu hataki hata kurekebishwa kola, hataki, anaona kama unamtia unyonge. Kwa hiyo kuna watu wa namna hii miongoni mwa Wakristo, anajiamini, self confidence ya hali ya juu mno, anasema mimi utanifanya nini wewe, utanifanya nini? Sisi katika ukoo wetu si unatujua sisi wote ni mabouncer, wewe usifanye mchezo na sisi. Hataki kuambiwa kitu. Utakutana nao watu wa namna hii. Na kuna watu wengine unaona Petro baada ya kuelimishwa tayari anabadilika sasa, oh Bwana, sio miguu tu sasa, na kichwa na ubavu, ninyoe na ndevu na nini. Kuna so dependent. Kuna watu wengine baba paroko hawainui chochote. Mchango parokiani, tuchangie gari, matofali, tuchangie vioo, tuchangie marumaru, tufanye hivi. Hataki kubwa sana, mimi siwezi, mbona mnajua mimi ni fukara, mbona mnajua mimi si, hata tu kusogeza basi pale simenti kwa fundi twende, hawezi. Kwa hiyo kuna watu wa aina hiyo. Kuna watu wengine so confident kuhusu wao wenyewe, hataki kuambiwa kitu. Sasa na wewe jiingie. Na watu wengine sasa ndio mimi mnibebe tu, sasa mnibebe tu, siwezi bwana we nyanyua, siwezi, tumekuletea kiti hiki, anza mazoezi, siwezi jamani, we unafunza humu, tunakupatia sindano hii, siwezi, kila kitu hawezi. Sasa hizi ndio extremes unazokutana nazo baba yangu. Kuna watu utawakuta huko utakakotumwa wanajiamini mno, hawataki kukupokea. Kuna watu wengine wamejilegeza mno, wewe ulitamani tu kupeleka lift kidogo, yeye ndio analala chini moja kwa moja. Padre, utakutana na watu hao kwa sababu umekubali, tunakupongeza sana kwa hilo utakalolifanya.
Upade wa Yesu una raha zake. Mwishoni nimalizie, baba paroko, utasimama hapa padre, na oneni ilivyokuwa faraja kwetu kumpata padre. Nimeeleza padre yuko kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya mimi kuokoka au paroko kuokoka. Hahitaji kuwa padre. Kama ingekuwa kuokoka lazima uwe padre, na mimi basi na nyinyi wote mngetakiwa muwe mapade. Sijui akina Maria hapa mngekuwa mapade wa namna gani, sijui. Kwa hiyo padre amepata upade kwa ajili ya huduma, kwa ajili yetu sisi humu ndani. Ndio maana mimi nawaalikeni kabisa, atasema hapa wakati wa prefasio, baada ya kupokea vipaji, salini ndugu, baadaye Bwana awe nanyi, ataimba Bwana awe. Leo itikieni kupita siku nyingine. Bwana awe nanyi, mseme nawe rohoni mwako. Isikike baba Paulo, isikike, mbingu zitikisike. Sio Bwana awe nanyi, sijui mwenyewe hapo hapo. We, tunataka tusikie Bwana awe nanyi, nanyi mseme na awe Father, kwa mambo haya ya upade uliopata wewe, kumbe ni kwa ajili yetu. Na awe rohoni mwako. Atawaambia. Kwa nini nawaambia nyinyi watu, inueni nini mioyo, inueni mioyo. Na nyinyi mseme naam Father, tumeinua kwa Bwana. Halafu kaza Father, kaza neno la mwisho, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Na nyinyi msikatae, mseme naam, ni vema na haki. Halafu yeye ataendelea, kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, na hata wakati mimi nimepata upadre. E Bwana, wewe Bwana Baba mwema, kwa ajili ya mimi na kwa ajili ya Wakristo hawa, Mungu Mwenyezi wa milele. Tumuombe Kristo aendelee kuambatana na padre wetu, tumsapoti padre huyu kwa kumuombea. Baba paroko, nyinyi waumini, nyinyi waumini, mimi niko peke yangu hapa, nyinyi mpo wengi. Mimi tukikutana huko nje sitawakumbuka, nyinyi mtanikumbuka. Na mnajua sana nyinyi mapade, hata kama nyinyi wenyewe sio mapadre, ila mnajua kweli mapade sisi tunatakiwa tuishi namna gani. Mnajua sana. Amenikanyaga kwa kiatu chake tulipokuwa kwenye nini, kwenye foleni ya kwenda CRDB. Mwenyewe usifaza, mwenyewe usifa. Mmeanza, mmeanza, mmeanza umbea. Mmeanza. Mtu ombee, muombeeni Padre Francis atimize utume wake, awawakilishe nyinyi mbele ya Mungu, atuwakilishe sisi mbele ya Mungu. Muombeeni baba paroko huyu anayewajibika usiku na mchana. Baba paroko anawajibika sana baba huyu, nasema kwa dhati. Muombeeni, mbebeni kwa sala, ili yale mnayotarajia kwake myapate kweli kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Na tujiombee sisi wenyewe, tuishi vizuri, familia zetu zitoe watawa, mapadre, masista, mabruda. Familia zetu zitoe nini? Madiwani wazuri, mawaziri wazuri, manani manani hii manani manani, marais wazuri ambao wana sifa zile, wako tayari kuacha yao kwa ajili ya watu, wako tayari kutenda kwa ajili ya watu, sio kusema sema tu. Wapo tayari kuwachukua watu kama walivyo kwa ajili ya kuwafikisha kwa Mungu. Na ya nne, wako tayari kushirikiana na wale waliokuwa walegevu na wale wanaoonyesha wana misimamo mikali. Tukifanya hivi, tutatengeneza taifa jema la Mungu, taifa jema la Tanzania kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu na wokovu wetu. Baba Francis, tunakupongeza tena kwa daraja takatifu. Wana parokia wote tujipongeze, tupige vigelegele. Maana kigelegele hakina jinsia, na mimi nimepiga. Tumsifu Yesu Kristo.